Kutoka kwenye swala zima la kumtegemea mtu mmoja kwenye upande wa uwekezaji.
Yeah, ule mfumo ni wa kisasa. Inawezekana sio wa mwaka huu 2026 25, lakini tunazungumzia kwamba ndio mifumo ambayo inatumika kwenye soka la kileo. Ukiutumia vizuri, ukafatishwa weledi, wakakaa watu sahihi kwenye hayo maamuzi sahihi, wakawekwa watu kutokana na utaratibu ulivyowekwa. Of course, na imani sana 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 na mamlaka kwa maana ya wizara yenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na nini na michezo, chini ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo, kwa maana Paul Christian nani, Mheshimiwa Makonda, ameweka wazi anafuata utaratibu na atasimamia hili jambo kwa sababu analifahamu. Na tukumbuke ni mwanachama wa Simba, anayependa Simba, ashashiriki mpaka Simba Day, anajulikana wazi, lakini kwa muda huu anafanya kazi kama waziri, na ndio maana unaona kuchukua mabavu. Wewe ambaye ni mratibu hili zoezi, naomba lisimamie kabla ya mwezi kuisha. Liletwa katiba, of course ametia pressure, pengine walitaka kudelay, wamekaa kwa wakati pale. Kuna watu wanaofahamu sheria, utamaduni zetu zikoje, nature ya soka letu likoje, wameangalia, wameirejesha kwa Simba, manake imerasimishwa. Sasa wao waipitishe, wafuate utaratibu. Sheria pale nimeona kuna kipengele aliniambia Israeli, Lugano Israeli, kwamba inabidi makampuni zaidi ya 7 yasipungue matatu.
Saba.
Yasipungue matatu. Kwa hiyo inabidi utaratibu ufuatwe, na sio mimi JUSTINE KESSY, kwa sababu namiliki JK Updates, JUSTINE KESSY kijana wa mama. Kasa kijana wa mama anauza punda, JK anauza sambusa, JUSTINE KESSY anauza vitumbua, basi nikazipambanishe zenyewe, no way. Kusiwepo na conflict of interest. Kusiwe na mgongano wa maslahi. Inatakiwa kampuni ambazo hazihusiani zije pale zishindane, na of course kuna taasisi ya shindani pale AIFCC, sijui ile FCC ile itaingia kuona huo ushindani umepitishwa, utarasimisha na mambo mengine yataendelea wakifuata utaratibu. Shida ya Simba jamani, hii mara ya mwisho na namaliza hii story. Shida ya Simba sio uwanjani, sio wachezaji. Wachezaji wa Simba hawa hawa kila siku nawazungumza na leo sirudii. Mwaka jana Simba ilipata mafanikio uwanjani. Ilitoka nafasi ya tatu ikawa ya pili. Ilitoka kuacha ubingwa mechi 3-4 ikawa inaenda mpaka mechi ya mwisho. Ilitoka kuitwa mwaka robo ikaenda finali kombe la shirikisho. Imetoa top scorer, imetoa top goalie, sawa, best contributor ambaye Jean Charles Ahoua. Wako wapi hao wachezaji wote wa mwaka jana? Kibu kaondoka juzi, Shabalala captain hayupo, Che Malone Fondoh. Mako utasema Abdulrazaki na Kamara wanaumwa. Sawa. Mmemzuia Jean Charles Ahoua. Ateba aliyevuka goli 10. William nini yule mwingine Steven nini? Mukwala goli 10 alivuka pia. Yuko wapi? Sasa kikosi cha kwanza wachezaji 9 hawapo. Kikosi cha kwanza wachezaji 9 hawapo. Aliyebakia ni Kapombe, Elia Mpanzu ambaye hachezi, ndo hao tu katika 9. Wamebakia hao 11 wanatimia jumla. Si ukiongeza Elia na Kapombe. Wamebaki wawili na mmoja hachezi. Benchi la ufundi halipo. Kwa shida hapo ni wachezaji? Hapana. Upstairs. Kwa watengeneze structure, yani ule muundo wa kuendesha safu yao vizuri, wapange mambo yao vizuri, kila kitu kwenye benchi huku chini mambo mengine yatafuata kama ilivyo sasa. Lakini kama uongozi unasema una tatizo la afya ya akili, hem niambie yule Budo, mwanangu Budo Josh atatoa wapi yule akili? Sasa ataenda swimming tu ataogelea, TikTok basi. Hey, kiongozi kasema tuna tatizo la afya ya Budo, anatoa wapi akili? Mwanangu Mutale. Ila Mutale. Anachana naye Mutale.
Pengine JUSTINE KESSY yale malalamiko sasa napata hasara yanaenda kuisha sasa.
Hasara nani? Hajaipata hasara, muongo. Sasa kuongea sana kwenye hilo mambo ya kibiashara ya mtu, umeelewa eh? Hajaipata hasara. Kuna mtu ashapata hasara akaendelea kufanya kazi miaka 8 dunia hii. Wewe ongeza kuendelea kuwepo na hii media. Masiara ni. Yaani mimi ningekuwepo Mjini FM. Ngoja niwaulizeni, nyinyi hapa wote vyombo vinavyokuja kwa wiki vinakuja vyombo zaidi ya 10 hapa. Sina mgia mkataba tu na bosi wenu mmoja. Kwani ulivyokuwepo kule mwanzo bosi wako alikuwa anataki? Au nataka nitoe siri hapa. Tena hela nyingi tu. Lakini nimeona kwangu bado Mjini FM ina nini? Ina maslahi. Yeah. Kwa ni muongo, sema muongo.
Muongo.
Ah, poa.
Na upande wa uwekezaji pengine ata accept wawekezaji kuanzia watatu na kuendelea. Kwake
Mbindi hapo sasa ndo vita itakapoanza tutajua. Alikuwa anatudanganya au kuna ukweli.
Maana kama kajitia moto mwenyewe kule masuala.
Yaani katika kitu ambacho watu wengi waliofanikiwa hawakipendi ni kufuata utaratibu.
Inaomba niiweke vizuri. Nature ya watu wengi waliofanikiwa ulimwenguni, nature hawapendi kufuata utaratibu, kwa sababu utaratibu utawafanya wao waminywe katika maslahi yao. Kwa hili haliwezi kuwa furaha sana kwa jinsi ambavyo litaenda kuendeshwa sasa hivi. Na hivyo timu sasa hivi iko kwa Mangungu. Yaani Mangungu ndo anamiliki timu saa hii. Alafu huyu mtu ashakutuambiaga alinunua timu katika mafanikio yake. Basi tuishie hapa hapa, tuongelee siku nyingine.
Mpaka sasa hivi ngapi ngapi? Mangungu na upande mwingine.
Mangungu yuko mbele magoli 3. Mangungu anamiliki timu. Mangungu Fawasiara Murtaza. Murtaza genius bwana wewe.
Anaongoza.
Mungu Murtaza kutoka Dodoma mwaka jana Ikulu kule kumaliza mzozo na mechi ikachezwa. Mangungu ndo mwenye timu yake bwana wewe. Fawasiara. Hem niache bwana.
Okay, shukrani.
Usinigombanishe.
Na kuichukulia performance yake kuwa na
Zaidi ya neno mapema. Sijawahi kuaga mtumwa wa hivyo. Mimi nimeongelea jana tu kilichotokea pale, nadhani hata kwenye show Lugano shahidi. Sio mwepesi wa kuwa kwamba eti atasumbua. No. Ametuonesha ana potential, ana kasi. Mimi ni muumini wa mtu anacheza more direct. Mchezaji wote anacheza Max, ndio maana nampenda. So unajua yuko more direct. Ana back pass kama Damaro. Yaani mtaniona na kuna siku mtanielewa na back pass. Sio mtu wa back pass. Mtu anayerudisha mpira kwa kipa sio rafiki yangu eneo la kiungo. Lini ulimuona Khalid Aucho anarudisha mpira kwa kipa?
Nadra sana.
Khalid Aucho ukipasia juu anakuambia Mungu achezi. Kwa mtu alikimbia uwanjani sikia, tukaambia hamna, nimeongea Kiingereza, nimekwambia Mungu achezi mpira. Unapiga piga pasi za juu za nini? Mungu achezi mpira, piga chini, leta through ball, leta kwangu mimi ni demand team twende mbele. Khalid Aucho, Jinja Maestro, hatari sana Mganda yule. My brother. So kwangu mimi naamini ana potential. Ameahidi kwa wananchi kwamba ana deni kubwa sasa. Amekuja bila pressure, amekuja sio kwa kuimbwa sana, lakini ameonesha ana kitu ambacho anaweza akaongeza kwenye klabu ya nini ya Dar es Salaam nini pale Yanga Africa.
Young Africans.
Yes.
Just in case tuitazame Young Africans namna inavyocheza sasa hivi, kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye idara.
Yaani wewe simu mpya afu umeweka kwenye kioo hii nani yako? Weka hapa basi.
Just in case tuiangalie Young Africans namna inavyocheza, pengine kuna idara ya ushambuliaji, kuna maingizo mapya yameingia kwenye dirisha dogo, tumeona kuna kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko yanaonekana sasa.
Kwenye kitochi nimeweka.
Just in case in tactically.
Tactically na I second host wetu kwenye Sports Knockout ya 92.5 Sizia alitudokeza kitu lakini tulikuwa tujashtuka. Nadhani leo nimekiri, mimi ni mtu ambaye nakubali nikiwa na wasiwasi afu nikapata mrejesho lazima nikifanyie. Yaani mimi chochote ambacho nakisikia kwa mtu lazima nikifanyie kazi kama naamini hichi kitakuwa na faida kwangu. Kwa hiyo nimefanya homework. Yes, kuna reshuffle au replacement ya taratibu inafanyika Yanga. Nakupa tu picture ya haraka. Kutoka kwenye ufalme wa Max, Azizi na Pacome, alafu una Okelo, Depu na Buba. Unaona hiyo? Yaani kama tunawabadilisha lakini hatuwaambieni. Unaona leo tunaenda hivi ile. Yes. Okelo ni ingizo zuri. Kocha Pedro anajua jinsi gani amtumie. Sisi tuliyemzoea sio huyu. Kocha Pedro hataki kumtumia vile ambavyo tunamfahamu sisi Okelo. Okelo ni ile utanitambua leo, najua ile. Muulize Shabalala.
Tuondoke.
Tuondoke, twende wewe. Lakini kwa Pedro yeye ambaye wewe ni ubao wa pool table. Ubao tutakugonga kutaka viwango tu, tutakutumia kwa mkakati maalum. Mpira utapita kwako, alafu utasema tucheze mipira ya juu au apite mtu au urudi kati. Kwa wewe ni playmaker. Alafu kuna Buba. Buba anatuonesha yuko more direct, hatakuwa na mambo mengi sana. Na kubadilisha mifumo kwa Wareno, wanapenda mawinga wenye mbio. Tunafahamu Luis Nani amepita Cristiano Ronaldo na wengineo. Wareno wanafahamika kwenye eneo hilo. Ongezeko la Depu. Depu ni wale mastriker ambao hawezi kucheza kama Mzize vile ambavyo anacheza au vile ambavyo bwana, vile ambavyo alikuwa Mayele au anavyocheza Dube, no way. Depu yeye inabidi awepo na mtu eneo la ushambuliaji, sio lone striker. Ameeleweka vizuri hapo. Mnamkumbukaga Musonda?
Namkumbuka vizuri Musa.
Yani Depu Musonda alikuwa na shabaha sana. Alikuwa acheze mechi nyingi Yanga, lakini magoli muhimu, ukimhitaji akupe kitu kimkakati, alikuwa yuko very smart. Na Musonda alikuwa acheze peke yake, atakuwepo Mzize ndani au Mayele au Konkon au Gwede, yani lazima kutakuwa na mshambuliaji mwingine, lakini yeye atakuwepo mule ndani.
Lakini Depu sio mtu ambaye anaweza ku-own eneo la ushambuliaji, sio mtu wa design hiyo. Kazi hiyo mpe Dube, alafu muache Depu aje ajazie nyama. Ni maingizo mazuri, replacements ambazo zitakuja kuleta faida kwa sababu bado Max ana deliver, walau sio kwa mia ile ya mwaka ambayo tumezoea miaka miwili mitatu nyuma. Pacome huyo hapa, na umri pia unaenda of course, ana deliver, lakini bado sio ile ambayo tumeona mwaka jana msimu wake. Mzize na majeraha, kwa lazima ufanye watu ambao watakupa kitu cha leo ambacho kinaenda kuleta impact moja kwa moja. Yes, naona kuna faida, yes.
Just in case, ilikuwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, tulikuwa tunaichambua Da Young Africans kuelekea mchezo wa Machi 1. Alisema kuwa, namnukuu, kutokana na uwekezaji wa Young Africans, quality, namna usajili, kama Simba akipata matokeo tarehe 1 itakuwa ni kuikosea heshima mpira wetu wa Tanzania. Koko hii imekaa kaje?
No. Yaani huyo mchambuzi aliongea hivyo.
Aliongea hivyo, nimemnukuu.
Yupo hapa Bongo.
Yuko hapo kwa
Yaani Simba akipata matokeo
tarehe 1 dhidi ya Young Africans ni kukosea heshima soka letu la Tanzania kutokana na
yeye ndo ameikosea heshima taasisi nzima ya football, tena hususan kupitia Simba. Na naongeaga mengi ya kuiongelea yale ambayo yanatokea Simba, na watu wengi ambao wanatumiaga akili ndogo katika kutafakari mambo huwa hawanielewi, lakini football haipo hivyo, tena dabi ya Kariakoo haipo hivyo. Yanga ana dominate, yes. Yanga ana kikosi kikubwa kipana, kina uwezo mkubwa, investment kubwa, yes of course. Lakini kusema Simba akipata matokeo ni kitu kibaya du. Watu wana matusi ya wazi sana, si sahihi. Namuelewa kwenye issue ya form walionayo Yanga, si ndio? Class walionayo Yanga, ambayo jinsi ambavyo Yanga wamedominate ligi yetu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, si ndio? Jinsi ambavyo wanawafunga Simba kwa mfululizo, yes, namuelewa. Namuelewa, ila asiseme sasa yani ya Simba hastahili kushinda. Yani kauli hiyo sio mpira wa miguu. Yani mchambuzi eti kasema Simba akishinda basi ni kukosea mpira wa heshima.
ni kukosea
Mchambuzi wa soka nchi hii, ndio maana tunaitwa chawa. Jamani, ndio maana tunaitwa chawa. Alafu kwa sababu tayari kuna huo uchawa, kwa hata kama tunaoongea ukweli, yani ni kweli Yanga ni bora kwa Simba na ikienda kwenye mechi ni 70-30, no doubt. Yani no doubt 70-30, ila ikija issue derby ni 50-50. Football yani in terms of form, kukupiga mfululizo, aina ya nyota mmoja mmoja ambao wana chemistry ya muda mrefu, mwaka wa 4 mfululizo, si ndio? Backline ya Yanga ina miaka zaidi ya 4. Usimuondoe Shabalala, muhesabu yuko Yanga, kwa sababu watu wa Yanga wote wamemkuta Shabalala star nchi hii. Kwa Shabalala yumo kwenye huo mfumo, anaiona Yanga mafanikio ile. Kwa Yanga, umeelewa vizuri point yangu eh? Ukizungumzia kina Duke Abuya tayari wameingia kwenye mfumo, anajiona tayari yuko comfortable. Damaro kaingia faster kabisa. Umeelewa? Mudathiri tumemzungumzia hapa vya kutosha. Dube anayejua, yani timu nzima ya Yanga imemkuta Dube nchi hii. Kina Diarra wote walimkuta Dube nchi hii. Si ndio? Kwa ukizungumzia kwenye engo hiyo moja kwa moja, jibu ni wazi tu kwamba Yanga anastahili kushinda kwa ujumla huo, umeelewa eh? Lakini ukija kwenye issue neno dabi, lazima uweke alama pale 50-50 au 60-40. Lakini kusema Simba akipata matokeo ni kukosea heshima mpira, hiyo ni dhihaka, na huyo sina maana mbaya, anisamee, sio njia nzuri za kuutamka mpira kwa mtu ambaye mwenye taaluma kama ya uchambuzi. Nadhani pia asimame kwenye eneo lake. Kama ni mdau abaki kujiita mdau.
waso.
Mchambuzi ni taaluma jamani. Hakuna somo la uchambuzi, ila tunafundishwa jinsi ambavyo kudadavua mambo kwenye shule za habari. Na sina maana mbaya, yani na uhakika kile cheti hana, anisamehe.
Naam.
Nazungumzia taaluma ya habari. Kwenye habari kuna watu wengi, kuna nyinyi watu wa kuhoji, kuna makameramani, kuna producers, kuna waandishi, kuna wale ambao kazi yao ni setup, kuseti tu sehemu ya kufanyia show. Kuna watu kazi yao ni kutafuta source. Habari ina eneo pana sana. Lakini pia sisi ambao tuna uwezo wa kuchukua jambo tukatengeneza hoja, wewe ukaleta swali, mimi nikadadavua na kufafanua, huyo ni mchambuzi. Si kama naeleweka vizuri.
Hapo naeleweka.
Kwa huyo mimi simuonei, ila naongea ukweli, hana taaluma hii ambayo Tunaongelea hapa, na hao ndio ambao wanatuingiza wote tuonekana nini ni machawa. Ila ukweli ni kwamba Yanga ni bora kuliko Simba, hiyo sio uchawa. Yaani huwezi kumfanisha Pacome, yani hamna mchezaji kama Pacome Simba, hakuna kipa kama Diarra Simba, umeelewa eh? Hakuna beki kama Dickson Job Simba. Kwa sababu gani? Inawezekana yule Rashin sijui Rushine yule ana ubora kuliko nini Diki, ana exposure pengine kuliko Diki, lakini Diki kashaonesha miaka 4 Yanga. Yule Rushine ana miaka mingapi? Mmoja ndio nenda sijui na nusu Simba. Umeelewa? So nadhani unaelewa point yangu.
Naelewa kesi.
Mwendelezo. Ukisema Diki South Africa asingecheza national team, yes, kutokana na taifa lao lilivyo na grade yao, si ndio? Lakini nachoongelea hapa ni mwendelezo na performance na mafanikio alionayo nani? Yanga. Kagoma usifanyisha Duke Abuya mpaka asubuhi mchana. Mpaka asubuhi mchana, yani asubuhi iishe, ije mchana wake kesho kutwa, siku ya tarehe 1 iishe, ije jioni, Duke Abuya da zaidi. Umeelewa eh? Yani wewe ufanyifanyi hivi. Simba hana striker mwenye uwezo wa Dube. Hana. Namba 9 kama Dube hana, ambaye anaweza kufanya miaka 6 nchi hii tunamzungumzia kwenye klabu kubwa Azam na Yanga. Hana. Hana, mwalimu hawezi kumfikia Dube.
Soa.
Kione kipi? Utasema mzuri anapachika, ila sasa nidhamu tayari kashindwa. So msimu jana alikuwepo nchi hii na alikuja Januari tu kama nakosea.
Mwezi wa sita.
Wa sita eh?
Nusu msimu.
Alipiga chuma 10 na ngapi?
13.
13.
Assist.
Assist kama tatu sio mbili.
Mwenzake ana assist 8, chuma 13, hana kadi nyekundu. Yeye ana kadi nyekundu hizo.
Yeye alimaliza msimu mzima.
Vyovyote vile kadi nyekundu hizo mbili. Hizo siku walifungwa. Na huyu huyu Yanga. Yaani huyo hawezi kunena mimi. Yaani Simba na Yanga hii hapa. So atampiga Dickson Job. Huku Dube anapasia mbwiu, mtu kakandamiza bwibwili. Tayari huyo sio big match nini player. Lakini ukimfuatilia Soa football, Soa huyu alisumbua Yanga kule akiwa Medeama. Soa huyu kaisumbua Yanga hapa na Singida. Lakini ukija neno lakini ndo Bernard Morrison. Chama huyu hapa kila siku anarudi Simba, Yanga, Singida, Chama, discipline. Bernard Morrison yuko wapi?
Karudi kwao.
You see? Sasa hivi sijui mganga, sijui nini, sijui.
Yuko Arabuni.
Sasa hiyo sio shughuli hiyo kwa ubora ule, ile football alionayo Bernard ile. Guys, let's talk about football hapa. Nitamtaja ajibu hapa. Ndo mtanielewa. Football ina vitu vingi. Mudathiri anaingia kwa ajibu robo. Football. Tumzungumze Ibrahim hapa. Si ndio age mate wake yule? Yeah. Sikamwacha uwanjani. Babakari Salum Shoboi kwa hapa. Mkubwa kwa Ibrahim bali mno. Sio yule pale Yanga anakula mshahara tu. Milioni 13 ni ndogo guys.
Ni nyingi.
Dola 5,000. Soma siara nye dola 5,000 nyinyi. Dola 5,000 hiyo bro, milioni 13 mishahara ya watu wangapi? Wala laki nane nane. Si mnanielewa? Mpira wa miguu una eneo pana. Pana, yani siwezi kumcount mtu mimi kwa sababu alifunga goli 4. Ehe. Alafu nilikula nyekundu mwanangu. Siku ile ile ulitolewa, mkafungwa. Alafu mechi mbili uchezi zinazofuata. Ndio maana unakutana na idadi chache ya magoli. Kwa ana vitu vingi vya kufanyaje, vya kubadilika. Kwa mtu kama Dube, Dube anaenda AFCON anapachika dhidi ya Misri guys. Prince Mpumelelo guys. Sitaki kuongea hapa, nitaongeleshwa maneno sijui nini. So tuzungumzie mpira. Mimi unaona mnamuona yule Morris Abraham. So anavyomwongelea positive. Leo nimemtetea Kibu. Kibu ana magoli. Kibu ana magoli. Lakini mbona namkubali? Mbona ananunuliwa Kibu? Yani Kibu Denis anamweza Bernard Morrison. Kwa nini Bernard Morrison hayana dau la Kibu? Kibu almost a B. Nidhamu, competitor, wanaita nini ile, ana ile fighting spirit, big match player, anafuata maelekezo, anajua anataka nini. Yani yule alisema Simba mimi ni njia, lazima nitoke nchi hii. Na hajazuiwa hilo. Kafanikiwa hajafanikiwa? Huyo ndo mchezaji wa kisasa. Ndio maana watu wakasema Thomas Ulimwengu hamwezi Ngasa, anamweza hela. Wewe mwenzie leo uko huku, leo uko sijui Jesora, leo uko TP Mazembe. Unataka nini? Umetengenezwa kwenye njia zipi? We good?
I guess.
JUSTINE KESSY, tuangalie katiba mpya ya Simba Sport Club, pengine inaenda ku